Mi kwa majina naitwa Elizabeth Ayubu, kwa jina linalojulikana sana naitwa Mama Edita. Sisi kama Wamachinga, narudia mara tatu, sisi kama Wamachinga wajasiriamali ambaye tunatambua kwamba tulikuwa tunapata adha ngapi, ambayo tulikuwa tunatambua tulikuwa tunapata shida ngapi. Tunakataa hiyo roho. Wanaoandamana ni kana kwamba hawajui wanafanya nini. Je, kuna sababu gani ya kuandamana? Hatuko tayari kabisa. Hatuko tayari.
Kwa majina naitwa Rizwani Saidi Chamsee. Mimi niseme tu, sisi hatuna muda wa kuandamana. Yaani sisi tumemchagua wenyewe, alafu eti tuambiwe tuandamane. Tuna akili kweli? Hatuna huo muda, waandamane wao. Mimi sina mengi.
Mimi niitangwa Selemani netio maandamano Arusha twethienda uwe tonga kuandamana ene bigwa ibomu kwa tushige mchewa kwe tutio tuenda tubige ndima thamgothi vundweteti ahanikadhidu. Yani kwa hivi kwa Kiswahili naitwa Selemani, mwendesha bajaji mkoa wa Arusha. Onyo kwa vijana wenzangu na kwa ushauri kwa watu wengine ambao wanajazwa maneno ambayo hayana maana. Kwa kifupi ni kwamba maandamano hayatusaidii kitu chochote. Maandamano yanaweza katokea sasa hivi hapa likapigwa bomu, ukamkosa mke wako, ukamkosa mtoto wako, ukakosa hata na chochote kile. Ile amani ambayo tunajisifia Tanzania tukaikosa. Tanzania ni nchi ya amani. Sasa hivi ni miaka 50. Hamna hata anaipigwaga hata kofi. Tunasikiaga bunduki huko sana sana tunaziona kwenye TV. Leo tukaandamane zilie. Tunaenda wapi? Arusha hatutaki maandamano, baba apige kazi. Yani mgothia bige ndima nakoma.
Hatutaki maandamano, tumechoka. Tumemchagua Tunahitaji. Hatutaki maandamano. Arusha tumechoka. Hatutaki maandamano.
Hatutaki maandamano.
Hatutaki maandamano. Hatutaki maandamano. Hatutaki.